Lakini nataka nikwambie na kukuangaliza, hatuna hakika ya kesho yetu, maana anayejua kesho yetu ni Mungu mwenyewe. Hivyo ni vizuri sana kwetu sisi kanisa na Wakristo kuona kila siku ambayo Mungu anatupa kwa neema kuifikia, tunazidi sana kujishikamanisha na Mungu. Maisha yetu yakae mikononi mwake, uzima wetu ukae mikononi mwake, miili yetu ikae mikononi mwake, nafsi zetu zikae mikononi mwake, na roho zetu pia zikae mikononi mwake. Tukiishi hivyo, tutakuwa salama tukiwa hai katika mwili, tutakuwa salama tukitoka katika maisha haya ya mwili na kuyaingia yale ya rohoni.
Naitwa Padre Lameck Paul Ndomba, ni padre katika kanisa la Mtakatifu Paulo hapo Ukonga, kanisa la Anglikana.
Ungetujuza kidogo maana Ijumaa Kuu.
Ijumaa Kuu ni siku ambayo katika mapokeo ya kanisa, kanisa linakumbuka siku ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Miongoni mwa siku zinazotangulia kabla ya sikukuu ya Pasaka ambayo ni maadhimisho ya kufufuka kwake Kristo ni siku ya Ijumaa Kuu. Kwa desturi ya kanisa, hasa sisi kanisa Anglikana, tunayo siku ya Alhamisi tunayoitaja kama Alhamisi ya Amri, ambayo hiyo tunafanya maadhimisho ya dhamira kuu tatu. Ya kwanza ni kuanzishwa kwa Ekaristi Takatifu, lakini ya pili ni kuanzishwa kwa daraja takatifu la ukasisi ama upadre, lakini ya tatu ni pamoja na kupewa amri kuu ya upendo, ambayo pia tunachukulia ndio kama karamu ya mwisho ya Kristo ambayo sasa inatuleta kwenye siku ya Ijumaa Kuu. Sasa Ijumaa Kuu ni kumbukumbu ya mateso yote ambayo Kristo aliyapitia katika hatua za ukombozi wa mwanadamu. Kwa sisi kanisa Anglikana, ibada yetu inabeba dhamira nzima ya mateso ya Kristo. Tunakuwa na litania, tunakuwa na njia ya msalaba yenye vituo 14 inaelezea tangu kukamatwa kwa Kristo na hukumu yake mpaka kuwekwa kaburini. Lakini tunakuwa na hatua nyingine ambazo kwa neema ya Mungu nyinyi mmepata kushiriki pamoja nasi katika ibada yetu ya leo. Kwa hiyo siku ya Ijumaa Kuu ni siku ya kukumbuka mateso yote ya Kristo. Kila jambo lililotokea kadiri ya masimulizi na mafundisho ya Biblia Takatifu, tunayapitia hayo yote katika kutusaidia kutafakari na kutusogeza kwenye toba ili tuweze kuingia kwenye sikukuu ya Pasaka katika hali ya usafi wa maisha ya kiroho.
Tunaelekea katika sikukuu ya Pasaka ambayo itakuwa ni siku ya Jumapili tarehe 4. Unaisisitizia jamii na ni ujumbe gani hususan kwa Wakristo wote duniani na hususan hata ambao sio Wakristo?
Tunapoadhimisha Pasaka, salamu ya kwanza ya Kristo anapowatokea mitume wake, anasema amani iwe pamoja nanyi. Wakiwa wamejawa na hofu katika yaliyotokea na yaliyompata yeye, salamu kubwa anayowapa ni amani. Kwa hiyo kama kuna salamu ya msingi sana ambayo ningependa jamii ya Wakristo na wasio Wakristo wawe nayo wakati wa maadhimisho sikukuu ya Pasaka ya mwaka huu, ni kwa habari ya amani, kwa sababu ndiyo salamu ambayo Kristo aliwapa. Amani hiyo inapaswa kutawala katika maisha ya ngazi ya Mkristo mmoja mmoja ama mwanadamu mmoja mmoja. Amani hiyo inapaswa kutawala katika ngazi ya familia, kwa wanandoa, ndugu na jamaa, lakini amani hiyo inapaswa kutawala kwa ngazi ya kanisa, lakini na jamii nzima ya Tanzania na ulimwengu kwa ujumla. Sasa katika amani ni ile hali ya utulivu, ni hali ya matumaini katika Mungu. Kwa salamu kubwa ambayo ningependa kuitoa kwa kila mmoja tunapofanya maadhimisho ya Pasaka katika mwaka huu ni kwa habari ya amani. Kila mmoja awe ni mjumbe wa amani kwake mwenyewe, kwa familia, kwa jamii na kwa taifa katika ujumla wake.